Kwenye takwimu ambazo kidogo zinachefua ni kwamba katika kipindi cha miaka miwili ya nyuma kuanzia 2020 2021 ukatili wa watoto umezidi kuongezeka kama takwimu zinavyoeleza ifuatavyo. Kwa mfano, ukatili wa kimwili mwaka 2020 2021 unaonekana ukatili wa mtoto umeongezeka kwa watoto wa kiume kutoka watoto 223 hadi kufikia watoto 401, sawa na asilimia 64. Kwa hiyo wenzetu mnaongelea ulinzi wa mtoto, si ndivyo? Takwimu hii lazima iwafikirishe. Aidha, kwa watoto wa kike umeongezeka kutoka watoto wa kike 1126 hadi kufikia watoto 1180, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 51. Si ndivyo? Tuna kazi ya kufanya. Huu ni ukatili wa kimwili. Lakini ukatili wa kingono kwa mwaka 2020 2021 ukatili huo umeongezeka kwa watoto wa kiume kutoka watoto 38 hadi kufikia watoto 43, ikiwa ni sawa na asilimia 53. Aidha, watoto wa kike wameongezeka kutoka 484 hadi watoto 777, ikiwa ni ongezeko la asilimia 62. Inafikirisha. Ukatili wa kisaikolojia au kihisia katika mwaka husika 2020-2021 umeongezeka kwa watoto wa kiume kutoka watoto 115 hadi kufikia watoto 195, ikiwa ni ongezeko la asilimia 63. Aidha, kwa watoto wa kike ukatili wa kisaikolojia au kihisia umeongezeka kutoka watoto wa kike 1043 hadi watoto 1100, ikiwa ni sawa na asilimia 51. Sisi kama mkoa tunaona takwimu zinazidi kupanda kama ambavyo imeelezwa, na hivyo tunaomba na tunadhani kuna kila sababu ya kuitana kama hivi tulivyokutana sisi nanyi kama wadau, ili tuungane na halmashauri zetu kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba sasa hizi takwimu zinakuwa nzuri kwa maana ya kushuka. Na tutafanya hivyo kwa sababu tayari serikali imeshatuwekea platform ya kulifanya hivyo. Tayari tuna programu yetu hii ya MAM, si ndivyo? Tunadhani hili tayari ni daraja la kuweza kutusaidia kuweza kufika huko. Aidha, napenda kuwashukuru wadau wote wa watoto ambao mmeendelea na mmeshiriki katika kikao hichi, lakini ni muhimu tukawakumbusha kuhusu wajibu wenu wa kutekeleza kwa ufanisi mpango huu wa taifa wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kila mmoja katika kile kipande chake, kama nilivyosema, mtajadili, lakini ni vizuri tukajipanga, tukajua kina nani wako kwenye space gani, tukatengeneza benchmark na KPI zetu, tuwe tuna vikao vya mara kwa mara vya kukutana, kama ni vya kila robo au kwa jinsi mtakavyoona inafaa, lakini ni muhimu kuwa na traction, na ukizingatia tumebaki na muda mchache wa kwenda kufika 25 26. Lazima tuwe tuna matokeo kule mbele ambayo tusisubiri mwishoni, tuwe tunapimana na kuona kadri tunavyoenda na hizi takwimu zinashukaje kabla hatujafika mwisho wa mradi wenyewe.
Program inahusisha maeneo yetu matano kama tulivyokwisha yasema mwanzoni: elimu, yani fursa za awali za kujifunza kwa watoto hao, afya, lishe, ulinzi na usalama, malezi yenye mwitikio, kwa ujumla wake maeneo hayo matano. Na kikubwa tunachotakiwa kukijua hapa kwamba mradi au programu imelenga watoto wa miaka 0 mpaka 8. 0 kwa maana ya wale ambao bado wako tumboni, kwamba programu itaangalia vile vile kwenye maeneo hayo kwamba afya ya mama, lishe ya mama mjamzito inakaaje, lakini akishazaliwa tunamwangalia vipi mpaka umri wake wa kufika miaka 8. Kwa nini miaka 8? Tunaambiwa kitaalamu ndio umri ambao ubongo wa binadamu yoyote unakuwa kwa asilimia 80 mpaka 90. Kwa hiyo kama tuna mess up kwenye kuwekeza kwenye umri huu, ina maana tume mess up kwa binadamu huyo. Meaning kwamba asilimia 10 mpaka asilimia 20 iliyobaki kwenye maisha ya mwanadamu ndio inaanzia pale miaka 9 mpaka pale ambapo tunasema mtu huyu amezeeka au maisha yake yamefikia mwisho. Kwa hiyo tunaungana na mataifa mbalimbali ulimwenguni ambayo tayari walikuwa wameshaanza kuimplement mambo ya ECD. Serikali imezindua rasmi, na sisi kama wadau tunashirikiana na serikali katika kuendelea kuwekeza, kuweka nguvu katika kuhakikisha kwamba mtoto wa kwenye umri huu anawekewa nguvu kwenye hayo maeneo matano ambayo nimeyataja, ili kuona kwamba tunakuja kupata binadamu ambao tunatarajia wanaokubalika kwenye jamii, wanaokubalika sehemu yoyote. Kwa hiyo lengo kubwa la kikao chetu hiki leo, mgeni rasmi, ni kuwakutanisha wadau ili tuweze kufahamiana, Tumesikia wengine wanasema nimetoka Kondoa, nimetoka Mpwapwa, nimetoka Kongwa. Kumbe unakuta tunafanya vitu ambavyo vinamlenga mtoto huyo huyo, lakini hatufahamiani. Kwa hiyo lengo kubwa kwanza ilikuwa tufahamiane kwa wale ambao hatujawahi kufahamiana. Si mara ya kwanza kuitisha vikao vya namna hii. Tulianza na uzinduzi, tumekuwa tukifanya vikao vya review quarterly au semi annual review meetings. Huwa kuna ambao tunakutana, lakini naamini kuna wengine ambao hatujawahi kuhudhuria, pengine leo ni mara ya kwanza. Kwa hiyo hii ni fursa pia kwa sisi kufahamiana. Tufahamu Action for Community Care kama waratibu kwa mkoa wa Dodoma, muifahamu secretariat ya mkoa ambayo inaratibu hii program ya PJT MAM, lakini tufahamiane na sisi wengine vile vile. Lengo la kwanza. Lengo la pili ni kujadiliana kuhusiana na ECD issues, Early Childhood Development issues, ambazo kila mmoja hapa amezitaja, anazifanya kwa namna yake. Kwa hiyo kwa wale ambao watapata nafasi ya kushare moja kwa moja, watashare kama ambavyo alikushatangulia kusema afisa.